And take difficult decisions. It is on a day like this that the long hours and the heavy responsibilities make sense to each and every one of us. When our hard work translates into dignity for the people, and when our sacrifices bear fruit in the lives of ordinary Kenyans, we know without a doubt that the effort is worth it. Today marks a turning point, not only for the residents of Mukuru kwa Njenga, Kwa Reuben, and Mariguini, but also for all Kenyans who have been left behind for far too long. I have no doubt that many years from now, when we look back on this day and this project, it will stand out as a moment when lives were transformed, dignity restored, and hope renewed. We are gathered here to hand over 1,080 completed homes. But the significance of this moment goes far beyond numbers. These keys do not just open doors or houses. These are keys that will unlock homes, unlock opportunities, safety, pride, equity, and intergenerational upliftment. When we began this journey, I spoke of the catalytic role housing plays in economic recovery and inclusion, especially in the post-pandemic world. Today, New Mukuru right here behind us, like many projects across the country, is living proof that by investing in housing, we stimulate local economies. Money is spent where homes are built, jobs are created, and lives are changed. The Mama Mboga feeding fruits, feeding fundis at lunchtime, and the Jua Kali artisans drafting doors and windows are all part of this vibrant ecosystem. Once complete, the new Mukuru housing project will deliver 13,248 homes. So far, it has injected Kenya shillings 11 billion directly into the construction and neighborhood development. For every shilling invested, an estimated additional 2 shillings and 50 cents is generated through supporting businesses, meaning nearly 28 billion has already been infused into the economy through this single project initiative. This housing ecosystem, ladies and gentlemen, is taking shape before our own eyes and has renewed interest in the broader affordable housing program, revealing the powerful economic linkages across the housing value chain. As we build homes, we also build industries. Each unit we build increases demand for cement, increases demand for steel, tiles, paint, and other materials, thereby invigorating manufacturing, expanding factory output, and generating orders for local suppliers. Our deliberate policy to give priority to Jua Kali artisans and micro, small, and medium enterprises has yielded visible impact. From welding to cabinetry and from landscaping to finishing, ordinary Kenyans are earning, ordinary Kenyans are learning, and ordinary Kenyans are upscaling. Their work is crafting steel doors, window grills, cabinets, and paving blocks is done with Kenyan hands and is transforming not only this site, but also our economy and our country.
Once the new homeowners move into these new homes, a ripple effect will follow. The economy of this area will flourish with corner shops, daycare schools, clinics, and digital startups. Young people will set up gyms, saloons, studios, and delivery services powered by 13,248 households. The economic heartbeat of this neighborhood will be unstoppable. Through housing, we are equally revolutionizing financial inclusion. Banks and SACCOs are now designing home loans and rent-to-own products for people that were once deemed uncreditworthy. The hustler is now bankable, and a culture of saving is taking root. The bottom of the pyramid is becoming the bedrock of Kenya's banking future. We are proud of the housing program's momentum, particularly through our collaboration with the private sector. Today, 154 contractors are working with us to deliver homes and to support infrastructure, providing and proving that public-private partnership can deliver both impact and efficiency. We have many masons, many artisans, many electricians, many plumbers, fundis, and watu wa mkono working on these sites. Their contribution is immeasurable. County governments equally remain indispensable. And I want to thank my brother Johnson Sakaja, the county governor of Nairobi. From land identification to approvals and co-investment in infrastructure, county and national teams have worked together tirelessly and seamlessly. Mukuru is a shining example of what bold and coordinated government action, both at county and national level, can achieve. The Mukuru Metrological Project is the largest, I say again, this project before us here is the single largest housing intervention in Kenya's history. In this project, we are writing new pages of history in the housing program of the Republic of Kenya. And I am so proud that it is happening in our time. Its scale, its integrated design, and its focus on transforming informal settlements make it a landmark in public housing delivery. Residents will not only access housing, but a full ecosystem of social infrastructure. This site alone includes 3.2 kilometers of roads, 14,321 square meters of parking, 9 kilometers of walkways, and 3.9 kilometers of sewer lines. It also has a fire station, a health center, daycare facilities, a strip mall, 32 transformer houses, waste rooms, pump rooms, and more. All these are underpinned by robust mechanical and electrical systems. Water infrastructure here is equally transformative. The project includes a 5 million liter underground tank, high-level storage tanks holding 210,000 liters, booster pumps, and a comprehensive fire water system, delivering services that both dignify and protect this project. Ladies and gentlemen, this is not a vertical slum. There is a misguided tendency to equate density with deprivation. A slum is not defined by population size, but by the absence of services, safety, and dignity. Mukuru Offers all three and much more. It is proof that low income does not mean low quality. Let me repeat again. It doesn't mean that low income is equated to low quality. We also recognize the homes alone are not enough. People must be able to earn, to trade, and to thrive. That is why we are building modern, structured markets alongside housing, economic hubs where farmers, traders, mama mbogas can do business with dignity. We are currently developing 26 modern markets around Kenya and upgrading and new building 201 existing ones. These facilities include cold rooms, washrooms, ICT centers, and empowering small enterprises and youth-led business to grow across the breadth and width of our republic. To every Kenyan wondering if this program is for you, the answer is a resounding yes, it is for you. Whether you are a boda boda rider, nurse, teacher, mama mboga, or a software developer, there is a home here for you. One ID, one home policy ensures every Kenyan has a fair chance to own a home under this program. The Boma Yangu platform is our gateway to equitable home ownership. It is transparent, it is inclusive, and easy to use. Over 4,000 homes are ready up for sale and purchase. Whether you earn less than 20,000 or over 150,000 or more or less, there is a pathway for you. I urge every Kenyan to register today at, listen to this, www.bomayangu.go.ke or dial *832#. Let us democratize homeownership and make this dream a reality for many and for all. To the people of Mukuru, this is your day. These homes are your new beginning. Keep them clean, keep them safe, and fill them with love, hope, and ambition. Let these homes be the foundation of generational progress. I wish to thank the contractors, architects, engineers, artisans, fundis, and all the hands, seen and unseen, who made today possible. I thank the State Department of Housing and Urban Development, the leadership of the ministry led by Alice Wahome CS, accompanied by Charles Hinga Mwaura PS, and all the teams that work with them. Congratulations for a job very, very well done. I must also thank Kenyans from across the length and breadth of our republic, those who have supported us, those who have criticized us, those who have given their views on how this program should go forward and succeed. I want and I must congratulate and say a very big thank you. I must repeat, a very big thank you to millions of Kenyans who contribute their hard-earned resources to the housing fund and the housing levy. I salute them for their sacrifice. I salute them for their commitment. Your money is transforming Kenya.
It is affording a house for citizens who today cannot afford. And we are going to make it possible for us, all of us, to be winners. Those who contribute must be winners. Those who benefit from this contribution must be winners. And everybody else in between must be a winner. I thank the people, the new homeowners, the future homeowners, and the workers who believe in this vision. It is now my singular honor and joy to hand over the first 1,080 completed housing homes at Mukuru and to reaffirm the government's unwavering commitment to delivering hundreds of thousands of more homes across Kenya. Mimi najua ya kwamba wale wamepata manyumba haya, Wakenya ambao wametoka katika vitongoji ambazo kwa muda mrefu zimeitwa vitongoji duni, leo katika mji huu, estate hii ya Mukuru, furaha yetu ni kwamba Wakenya kutoka chini pale leo wanahamia katika makao haya mapya. Kwa wale wote waliopata nafasi ya kuwa wa kwanza kuingia katika makao haya, nasema pongezi kwenu. Wako wapi wale wangwana? Tuwaambie pongezi. Pongezi, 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 pongezi. Wapi funguo zenu nione, funguo zenu nione. Wale wenye funguo nione kwa mkono. Funguo zenu. Mimi nawaambia pongezi. Wakati nilikuja hapa miaka miwili iliyopita, wengi walinikejeli, wengi walitukejeli wakasema haiwezekani, wengine wakasema eti ni uongo. Leo kwa mapenzi ya Mungu, manyumba ni haya, wenyeji ni wale, wananchi wa kutoka pale chini, kutoka Mukuru, mahali hakuna choo na maji na stima na barabara, leo wako hapa katika manyumba haya, mahali kuna barabara, mahali kuna maji na stima, mahali kuna choo. Ni kweli si kweli? Nawauliza watu wa Mukuru, mtu akishahama kutoka Mukuru aingie hapa ghorofa ya 1, 2, 3 mpaka 11, ameinuka hajainuka? Ametoka chini amepanda, hajatoka chini? Ametoka bottom, hajatoka bottom? Amesonga up, hajasonga up? Akitoka pale Mukuru aje hapa ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Ati ni bottom? Ni bottom? Ati ni bottom? Ati ni bottom? Ni kweli si kweli jameni? Wakati tulisema bottom up, wengine walikuwa wanafikiri ni hekaya za Abunuwasi, wengine wakafikiri ya kwamba ni hadithi. Leo it is a reality that we live. When we said that we are going to lift ordinary citizens, people at the bottom of the pyramid, people living in our slums without sanitation, without proper lighting, without proper drainage, without proper roads, that one day they will live like the rest of Kenyans in decent homes with dignity. We meant it. When we said bottom up, it wasn't a slogan, it was a vision. And today, that vision comes to reality as we move citizens from Mukuru slum to Mukuru New Estate, right here, before our own eyes in the city of Nairobi. Ni kweli si kweli jameni? Mimi nawauliza watu wa hapa Kanairo, munasema tuendelee na hii kazi tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema kazi kwanza, siasa? Tunasema kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio? Ati tunasema kazi kwanza, siasa? Niwaulize nyinyi watu wa hapa Nairobi, watu wa hapa Mukuru, Wakenya wenzangu, Munasema tuendelee na kazi ama munataka tuelekee kwa siasa? Munasema tuendelee na kazi? Munasema ni kazi bila break? Kuna kundi ingine ya pale ya siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi? Munasema ni kazi bila break? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Ni kazi bila break ama ni siasa mfululizo? Wangapi wanasema ni kazi bila break? Jameni, tuendelee na kazi bila break. Tunaelewana jameni? Mimi nafurahi. Mimi ninafurahi kwamba kama taifa, as a nation, as a people, as a leadership, we have gathered the courage for the transformation of our nation to make the choices and make the decisions that will transform our country. When we said bottom-up transformation, we meant bottom-up transformation. We knew it was going to be difficult. We knew it was going to be easy. We knew it was not going to be easy. But we have made the choices and the results are there for everybody to see. This is going to be how we transform our nation. And I am very proud to be part of the leadership that is making the decisions, that is seeing the transformation of our nation. I want to encourage us to believe in our country, to believe in ourselves, to believe in Kenya, because if we don't believe in this country, we will let down our nation, and our independence will be meaningless if we don't believe in our nation. Watu wa Nairobi, tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee pamoja. And I want to promise you, I will continue to lead from the front. I will continue to lead from the front as we transform this nation. And I will work with courageous leaders, people who believe in Kenya, people who believe in the transformation of Kenya, not mere politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement, a broad-based government that brings Kenyans together. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable RailaOdinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Mimi nasema Nairobi hoye! Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee. Wacha nichukue nafasi hii. Niko na viongozi wenzangu. Niko na viongozi wenzangu hapa wa kutoka jiji la Nairobi na sehemu zingine. Niko kwanza na waziri wangu hapa anaitwa Alice Wahome na PS wangu Bwana Charles Hinga. Hawa nimewasumbua sana na masimu. Nimewasumbua sana na mambo ya instructions tofauti tofauti. Thank you, lady and gentlemen and gentlemen, for doing this for our great nation. History Will judge you very fairly for providing leadership in this affordable housing program. Niko hapa pia na gavana wetu wa Nairobi, Gavana Sakaja, ambaye ni muungwana, ameshiriki pamoja na mimi mambo yote ambayo yalihitajika kutoka kaunti ya Nairobi alifanya kwa masaa na kwa majira. Ndugu yangu Johnson, wewe Sakaja, na kuheshimu. Mungu atakubarikia uweze kufaulu. Sote kwa pamoja tubadilishe Nairobi hii. Nairobi iwe ni city ambayo itaheshimika. Tuko na mipango mengine mengi ya Nairobi City. Mimi nataka niwashukuru wabunge wa city ya Nairobi kwa sababu ya msimamo wao, kwa sababu ya kufanya kazi pamoja na kuamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya. Nataka nimshukuru George Aladwa wa kutoka pale Makadara. Pongezi my brother George kwa sababu ya msimamo wako na kukubali kufanya kazi pamoja na mimi ili tuweze kubadilisha Nairobi. Nataka nimshukuru KJ kutoka kule Dagoretti South kwa sababu ya msimamo wake na kuamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Nimshukuru rafiki yangu Anthony Oluoch wa kutoka kule Mathare. This great man, a leader who believes in the unity of our nation. My brother, I want to thank you very much. Nataka nimshukuru dada yangu, mama wa county, Mama Esther Passaris, kwa kusimama imara na kutetea haki ya wanyonge na kutembea pamoja katika safari hii. Nimshukuru ndugu yangu Bwana Mwenje kutoka kule Embakasi West, a great leader who is here. Pongezi mheshimiwa, tunafanya kazi pamoja and we are transforming Embakasi West as we transform Nairobi. Nataka nimshukuru ndugu yangu mheshimiwa, ndugu yangu mbunge wa Kibra, Mwalimu Orero. Huyu muungwana tunashirikiana na yeye, tunafanya kazi pamoja, anaamini katika umoja wa taifa letu na katika transformation ya mji wetu wa Nairobi. Pongezi sana mheshimiwa. Mimi nataka nimshukuru my sister Karen Nyamu kwa sababu ya kusimama imara pale Senate. Tunasikia sauti yake akisema Nairobi isonge mbele, isiwachwe nyuma. Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Jalango, mbunge wa pale Lang'ata, huyu shujaa pale Lang'ata. We are transforming Lang'ata together. And thank you, Jalango, for believing in the city of Nairobi and for believing in the unity of our nation. Nataka vile vile nimshukuru dada yangu Madam Mutinda, huyo senator mteule wa hapa Nairobi. I've worked with her and she is a well-meaning leader in the city of Nairobi. Nataka niwashukuru ma MCAs, speaker wetu wa jiji wa Nairobi, deputy speaker na wale wengine wote ma MCAs. Wapi makofi ya MCAs jamani wa city ya Nairobi? Thank you very much, leaders of Nairobi, for working with us together for the transformation of this city. And I want to promise you that this administration will change the city of Nairobi in every conceivable way, from education to sanitation to making sure that Nairobi is livable. And vile Sakaja anasema, Nairobi ina work. Tuendelee pamoja na wao. Sijui kama nimesahau kiongozi, deputy governor wetu yuko hapa. Huyu deputy governor kiongozi wetu anasaidiana na Sakaja pale City Hall, na sisi zote ni jeshi moja, watu wa moja, watu ambao tunashirikiana pamoja. Wacha nimshukuru huyu dada chairman wa chama ya UDA na governor wa Embu County, Cecily Mbarire, kwa uongozi wake wa chama Na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyama zingine ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Nishukuru pia chairman wetu wa housing, Bwana Ng'eno. Huyu ndio chairman wa housing pale katika bunge. Asante sana Bwana chairman na kamati yako, wale ambao mnafanya kazi na wao, Bwana John Waluke, pongezi sana. Bwana Cherorot kutoka kule Kericho, pongezi sana. Nataka nishukuru pia chairman wa National Housing Corporation, tunafanya kazi pamoja na yeye na CEO wa National Housing Corporation. Sisi wote ni team moja. Hapa pia tuko na board ya affordable housing. Hawa watu wanafanya kazi usiku na mchana, wamejitolea mbele na nyuma, kazi kubwa wanafanya usiku na mchana. Bodi yetu hapa, wapigeni makofi jameni, ndio wametushughulikia. Majengo haya yanaendelea kila sehemu ya Kenya. Tuko na majengo ya masoko, tuko na majengo ambayo yataanza sasa ya mambo ya hostels ya vijana wetu katika kila county, vijana wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET pia watapata hostels, makao ya kisasa ambayo itawawezesha kusoma bila noma, na tutashirikiana tukiwa pamoja. Na tuko na mawaziri hapa jameni, wapigeni makofi. Niko na Waziri Opiyo Wandayi. Huyu muungwana amenisaidia kuunganisha stima Kenya mzima, na hapa pia ametuwekea stima. Na watu wa Mukuru, Mukuru hoye! Huyu muungwana anaitwa Opiyo Wandayi. Kila nyumba hapa hamutakuwa mnabeba mtungi ya gas. Huyu muungwana amewawekea gas in every house. Hapo muko na piped gas. Hii estate sio mchezo bwana. Hii estate ni noma. Hapa pia niko na Salim Mvurya, waziri wetu wa sports. Pia na yeye atahakikisha kuna mambo ya recreation hapa na watu wa Mukuru na zile sites zingine zote. Miti ya kutosha, na hapa inakuwa environmental friendly housing and livable conditions. Niko hapa pia waziri wa jinsia na mambo ya kina mama. Vile vile tutahakikisha ya kwamba sehemu hii mambo ya haki za kina mama, vijana wetu, watu wasiteswe hapa. Tutahakikisha kwamba every citizen living in Kenya have a right and their rights are respected. Niko hapa na PS wetu wa mambo ya ardhi. Huyu atahakikisha kwamba kila mmoja wenu atakuwa na title deed ya nyumba yake. Kila mmoja wenu utakuwa na ile sectional title ya nyumba yako, ili tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga vizuri. Huyu muungwana PS wangu Joy.